Usiku wa leo kwenye kupumzika kwangu
Muthenya wa umuthi hurukite ri,
nimekuwa na maono.
nyuma na maundu nguonaga.
Maono yale nilikuwa nayo,
Maundu maria nguonaga ri,
nilikuwa na makaratasi nyingi ya mtihani.
nyuma na maratathi maingĩ ma kĩgeranio.
Si story nawaambia, nimeambia mama yao.
Ti ũndũ ndĩramwĩra o ũguo, no nĩngwĩrĩte mũtumia wakwa.
Nilipokuwa na makaratasi nyingi, nilipoanza kujaza ya kwanza ilikuwa na ugumu sana.
Rĩrĩa ngũihũragia maratathi macio, iratathi rĩa mbere riuma na ũndũ ndinona umithio,
Sikupata jibu. Lakini Mungu alinisaidia nikaenda haraka nikamaliza,
no Ngai nĩandeithirie ndathiĩ na ihenya ndarĩkia.
na nilikuwa mtu wa mwisho kupeleka pepa.
Nyuma wa mũico gũtwara maratathi.
Na kwa saa hiyo tu kwa maono ilikuja imetikiwa yote.
No hĩndĩ ĩyo ndona kĩoneki, gĩũka kĩoneki gĩte gĩothe.
Vile tumekuwa kwa ofisi nikaambia mama,
Ũrĩa nyuma obici-inĩ ndera mũtumia,
mwambie nilikuwa na ndoto, nilikuwa ninashindwa utafsiri iko namna gani.
ndamwĩra ndona kĩoneki no ndaremwo.
Lakini sasa hivi ninaona utafsiri.
No rĩu ũguo nĩndĩrona ũtaũku.
Askofu ambaye ni mwalimu wetu amesema kuna mahali tunaenda.
Ũguo nĩguo mwarimũ witũ auga atĩ hena handũ tũrathiĩ.
Hiyo inamaanisha hiyo ndoto kama ningelipata XX hakuna mahali tungeenda.
Angĩkorwo kĩroto kĩu nĩ ngũire gĩothe, hatirĩ handũ tũrathiĩ.
Lakini kwa sababu nilipata tiki na mimi ndio kiongozi, kuna mahali tunaenda.
No tondũ ndĩngĩirie, he handũ tũrathiĩ.
Na Mungu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Wiki hii nimekuwa nauliza Mungu nipeane ujumbe gani?
Wiki ĩno nĩ ndĩroria Ngai heane ũndũ ũrĩkũ.
Mungu akanituma nikuje nikutangazie ya kwamba vitu zako zilizopotea zitarejea.
Ngai anjĩra njũke ngwĩre maũndũ maku marĩa morĩte nĩ megũcoka.
Kuna watu wanaishi maisha yale ambayo sio yao.
Hena andũ maraikara mũtũrĩre ũtarĩ wao.
Wanaishi maisha yale ambayo ni mifupa mikavu.
Maraikara mũtũrĩre wa mahĩndĩ momũ.
Wanaishi maisha yale ambayo akaunti kavu.
Maraikara mũtũrĩre wa akaunti ĩtarĩ na kĩndũ.
Wanaishi maisha yale ambayo kibeti kavu.
Maraikara mũtũrĩre wa ũrĩa gĩbeti gĩtarĩ na kĩndũ.
Amen.
Amen.
Tulikuwa tumetoa sadaka.
Nĩtũkũrutĩte iruta.
Wale wameingia nyuma, leteni sadaka yenu.
Arĩa maingĩra thutha-inĩ marehe sadaka ciao.
Vile nimegusa kibeti kafu nikasikia kuna watu wataenda na sadaka.
Ũrĩa ndahutia gĩbeti gĩtheri,
Hata kama ulikuwa umetoa na unajisikia tu unaweza ukatoa, unaweza ukaileta.
ona kana nĩ kũrutĩte no ũrehe rĩngĩ.
Nikiendelea kuhubiri tu wewe leta.
Ngĩthiĩ ona mbere kũhunjia rehe sadaka.
Sasa ujumbe wangu nikatumwa nikuambie,
Ndũmĩrĩri yakwa ndatũmwo ngwĩre
siku ya leo utatoka kwa mifupa mikavu.
mũthenya wa ũmũthĩ na uma mahĩndĩ-inĩ momũ.
Maisha yale unaishi si maisha yako.
Mũtũrĩre ũraikara ti mũtũrĩre waku.
Ile maisha unaishi si maisha yako.
Mũtũrĩre ũraikara ti mũtũrĩre waku.
Kuna mahali umewekwa, mahali ambapo si pako.
He handũ ũigĩtwo na ti handũ haku hau.
Lakini siku ya leo niko na ujumbe wako.
No mũthenya ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri yaku.
Nikutangazia utoke kwa mifupa mikavu.
Na ũkwĩra atĩ uma mahĩndĩ-inĩ momũ.
Na kama unanipata sema amen.
Amen.
Na mtu apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Mungu akatuma nabii
Ngai agĩtũma mũnabii
kwenye bonde
handũ mũkuru-inĩ,
na limejaa mifupa mikavu.
na mũkuru ũcio ũihũrĩte mahĩndĩ momũ,
Na akaulizwa swali,
na akĩũrio kĩũria,
mifupa hii inaweza ikaishi?
mahĩndĩ maya no matũre muoyo?
Akasema ni wewe Bwana unajua.
Akiuga Ngai we nĩwe ũĩ.
Nikisoma hapo huwa naona niimbe kidogo.
Ngĩthoma hau njiguaga kũina hanini.
Mkono wa Bwana ukaniinua, ukanipeleka kule kwenye mifupa, ukaniuliza, wewe mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Mkono wa Bwana ukaniinua, ukanipeleka kule kwenye mifupa, ukaniuliza, wewe mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Musa alisema mimi si msemaji, Yeremia naye mimi ni mtoto, Hezekia naye wajua wewe Bwana, Yosefu nasema yote yawezekana. Musa alisema mimi si msemaji, Yeremia naye mimi ni mtoto, Hezekia naye wajua wewe Bwana, Yosefu nasema yote yawezekana. Amen. Kila mtu alikuwa na nini? Na visababu.
Mũndũ arĩ na itũmi.
Musa alikuwa na sababu. Musa akasema mimi si msemaji.
Musa arĩ na itũmi akiuga we ndangĩhota kwaria.
Na Yeremia naye akasema mimi ni mtoto.
Nake Jeremia akiuga ndĩ mwana.
Na Ezekiel yule ambaye niko na ujumbe wake siku ya leo
Ezekiel ũrĩa ndĩna ndũmĩrĩri yake rĩ,
akasema Mungu ni wewe unajua.
akiuga Ngai we nĩwe ũĩ.
Na mimi Joseph ninasema yote inawezekana.
Na niĩ Joseph ndĩroiga atĩ no ũkũhotekana.
Mimi Joseph ninasema yote inawezekana.
Niĩ wa werũ ndauga nĩ ũkũhotekana.
Nakubaliana na Hezekia.
Ndauga na Ezekieli nĩwe ũĩ mũtũrĩre waku,
Yule anajua maisha yako ni Mungu. Yule anajua ile hatua utasonga ni Mungu.
nĩwe ũĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũgũkinya.
Amen. Beba mahitaji yako yote, peleka kwa nani?
Kuua mabataro maku mothe ũtwarĩre Ngai.
Mama mmoja akiwa na mzee wake wakawa na maisha magumu sana.
Mũtumia ũmwe ena mũthuriwe maikara mũtũrĩre mũritũ mũno.
Walipokuwa na maisha magumu, mzee akasafiri akasema ninaenda Mombasa kutafuta kazi.
Rĩrĩa marĩ na mũtũrĩre mũritũ, mũthee agĩthiĩ akiuga ndathiĩ Mombatha gwetha wĩra,
Na wakati huo hakukuwa na mawasiliano ya simu, ilikuwa ni mambo ya posta na telegram.
na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũndũ mangĩhota kwaranĩria nĩ tondũ matũmaga maũndũ na telegram.
So message kufikia mtu ingelichukua muda mrefu sana.
Ona gũkinyĩra mũndũ kwarĩ ihinda iraihu.
Mama akakaa akatengeneza kamkutano.
Mũtumia agĩikara agĩthondeka
Akaona ni kama mzee ametuacha.
akĩona ta mũthuri amũtiganĩria.
Amen.
Amen.
Mama hakurudia Mungu aseme Mungu najua.
Mũtumia ndacokereire Ngai amwĩre Ngai ũyũ.
Mama alianza kutafuta mipango ya kando kando.
Mũtumia ambĩrĩrie gũcaria maũndũ ma kando kando,
Akawa na wanaume watatu.
agĩthiĩ na arũme atatũ,
Na hao wanaume watatu wote alikuwa anawapanga kila mwanaume na siku yake.
na arũme acio othe atatũ abangaga o mũndũ ihinda rĩake.
Naongea na mtu ambaye aliye tayari kubarikiwa.
Ndĩraria na mũndũ wĩ hakuhĩ kũrathimwo.
Sasa siku moja
Nĩ mũthenya ũmwe rĩ,
mzee akawa amepanga safari ya kukuja.
mũthuri agĩbanga thabarĩ ya gũcoka,
Naye Mungu wa mzee akaenda akachanganya mama.
nake Ngai wa mũthuri agĩthiĩ agĩtukania mũtumia.
Mama ile mipango yake akaipanga mbili kwa siku moja.
Maũndũ marĩa abangĩte merĩ kwa ihinda kwa mũthenya ũmwe,
Wa kwanza alipoingia
rĩrĩa o wa mbere aingĩrire,
wakapasua mayai, wakaanza kukula mayai.
makĩrĩa matumbĩ,
Wakiwa wamefika katikati ya chakula.
marĩkinya gatagatĩ ka irio,
Wamefika wapi?
gatagatĩ ka irio,
Katikati ya chakula. Mlango ikagongwa.
mũrango ũkĩgũthagũthwo.
Mama akasema mwenye nyumba amefika.
Mũtumia akiuga mwene nyũmba nĩakinya,
Nina huningo.
nĩakinya.
Mama nyainingo. Mahali wanawekanga nini?
Arĩa maigaga ngũ.
Mjamaa akapanda.
Mũthuri akĩhaica,
Yule jamaa wa pili akaingia.
ũrĩa wa kerĩ akĩingĩra,
Akaanza kukamata, akaanza kusukuma.
akĩambĩrĩria gũtindĩka.
Kumbe mambo ya Mungu si kama ya mwanadamu.
Maũndũ ma Ngai ti ta ma mũndũ.
Akiwa amefika 3/4, huyu alikuwa amefika nusu, huyu amefika 3/4, ni kama karibu na kumalizia mlango.
Akinya thirikuota rĩ, ũyũ akinyĩte nuthu, ũyũ akinya thirikuota rĩ, aya hakuhĩ na kũrĩkia rĩ, mũrango ũkĩgũthagũthwo.
Akili ya mama akajua ni yule mpango wa tatu.
Akĩmenya ũyũ nĩ mũbango wa gatatũ.
Kaambia ingia chini ya kitanda.
We ingĩra rungu rwa ũrĩrĩ.
Akaingia chini ya kitanda.
Akĩingĩra rungu rwa ũrĩrĩ.
Mtu kuingia,
Mũndũ aingĩrire rungu rwa ũrĩrĩ, mwene nyũmba akĩingĩra, nĩauma Mombatha.
mwenye nyumba ametoka Mombasani. Mama wasiwasi.
Mũtumia reke inaine.
Oh, watoto school fees.
Ĩĩ, ciana thukuru fees.
Mzee anasema tuulize aliye juu.
Reke tũrie ũrĩa wĩ igũrũ.
Oh, sijui deni ya wenyewe hata hii chakula tumekopa.
Mathirĩ ma andũ na tũtirĩhĩte.
Tuulize aliye juu.
Reke tũrie ũrĩa wĩ igũrũ.
Maana mzee wake alijua aliye juu ni Simba wa Yuda na anaweza mambo yote.
Tondũ mũthuri nĩamenyaga ũrĩa wĩ igũrũ rĩ nĩ ihinda.
Sawa na Hezekia alipouliza alisema ni wewe unajua.
Ezekieli ona ũrĩa augire nĩwe Ngai ũĩ.
Tamanio la moyo wangu siku ya leo, mambo yako yote wachie aliye juu.
Na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tigĩra ũrĩa wĩ igũrũ.
Aliye juu anaweza mambo yote.
Ũrĩa wĩ igũrũ nĩekũhota maũndũ mothe.
Aliye juu ni Simba wa Yuda.
Ũrĩa wĩ igũrũ nĩ mũrũthi.
Amen. Sasa mama alikuwa anataja mahitaji yote.
Mũtumia agwetaga mabataro mothe.
Mzee asemi ati niko na pesa.
Mũthuri atĩ ena
Sababu anajua hata akiwa na pesa bila aliye juu hakuna kitu atafanya.
nĩ tondũ ona akorwo ena mbeca rĩ, ũrĩa wĩ igũrũ rĩ,
Lazima Mungu awe mbele ndio yeye afanye chochote.
no nginya Ngai akorwo e mbere getha amuohe.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sababu siku 40 ilikuwa imefika.
No tondũ thikũ 40 nĩ ciakinyĩte,
Sasa huyo jamaa aliyejua akaona tu mahitaji yote wananiwekea mimi.
ũrĩa warĩ itara akĩmenya andũ aya nĩmanjigĩrĩire maũndũ mothe.
Akasema a, Siko peke yangu.
Kiuga aca. Ndirĩ ndĩ wiki.
Mizigo ingine patia yule mwenye ako kwa kitanda.
Mĩrigo ĩngĩ rĩ, nengera ũrĩa wĩ rungu rwa ũrĩrĩ.
Amen.
Amen.
Sasa ndio mzee akaangalia na akaangalia mwenye ako kwa kitanda.
Nĩguo mũthuri arorire na akĩrora ũrĩa ũrĩ rungu rwa ũrĩrĩ.
Wacha tuachie hapo, usiulize vile iliisha.
Reke tũtigĩre hau ũkorie ũrĩa gwathire we.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Nilipita kule Murang'a
Ndakinyire kũrĩa Mũrang'a
nikasikia wanaimba kawimbo kingine.
ngĩigua maraina karwĩmbo kangĩ.
Rora, rora na iguru. Rora, rora na iguru. Rora, rora na iguru.
Rora, rora na igũrũ one Ngai nĩakwendete.
Amen.
Amen.
Sasa ati angalia juu, kuna vile ameimaliza vibaya, lakini nasemanga angalia juu, Mungu akusaidie.
Amen.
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 Mtu yoyote yule ameangalia juu amesaidiwa.
Amen.
Ezekiel alijua akiangalia juu miujiza itatokea.
Ezekieli nĩamenyire arora igũrũ maũndũ nĩmegwĩkĩka.
Amen. Alipoambiwa angalia, wewe unajua, basi akapewa kibali.
Rĩrĩa erirwo akĩmwĩra akiuga nĩ ũũ, akĩheo wĩtĩkio,
Akasema enda uamrishe upepo utoke pembe nne.
akĩrwo thiĩ wathe huho ciume mĩena yothe.
Maandiko yanasema upepo ukatoka pande nne, ukakusanya zile mifupa.
Kiugo kĩroiga rũhuho rũkiuma mĩena yothe ĩna, rũkiuga nĩ mahĩndĩ marĩa.
Amen.
Amen.
Ambia pastor akae chini kidogo. Amen. Upepo ukakuja from nowhere na ukakusanya zile mifupa zote. Na maandiko yanasema mfupa ulienda kwa sehemu yake. Ya shingo ilienda kwa shingo, ya kichwa ilienda kwa kichwa, ya mguu ilikwenda kwa mguu. Amen. Mfupa mkavu. Amen. Mifupa mikavu. Hezekia akarudi bado kwa Mungu. Mungu akasema amrisha mishipa ipatikane. Mishipa ikapatikana. Amen. Mishipa ikapatikana. Baada ya mishipa kupatikana, ngozi ikapatikana. Akawa mwanadamu, lakini hana uhai. Amen. Lakini hana nini? Uhai. Mungu akamwambia Hezekia, enda uwapulizie wapate kuishi. Amen. Nitasoma tu Hezekia 37 mstari wa 12. 37 mstari wa 12 na 13.
The book of Ezekiel chapter 37 verse 12 and verse 13. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi,
Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi,
Tazama, nitafunua makaburi yenu
nitafunua makaburi yenu
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
na kuwapandisha kutoka katika makaburi, enyi watu wangu.
enyi watu wangu. Nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
Nami nitawaingiza katika nchi ya Israeli.
Mstari wake wa 13. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
Nanyi mtajua mimi ndimi Bwana
nitakapoyafunua makaburi yenu
nitakapoyafunua makaburi
na kuwatoa nyinyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu.
Amen. Amen. Siri iko hapo, ni kufunua kaburi. Walikuwa mifupa mikavu, wamekusanyika, wamekuwa ni wanadamu, lakini bado wako ndani ya kaburi. Amen. Hiyo ilikuwa ni mambo ya nani? Ya Hezekia. Amen. Lakini Hezekia hayuko, ile mifupa mikavu haiko. Leo hii ni hii ujumbe ni yako. Leo hii ujumbe ni yako. Amen. Kuna watu wanatembea lakini walikufa. Kuna watu wanatembea lakini wako kwa makaburi. Kuna watu wanatembea lakini ni mifupa mikavu. Leo hii nimetumwa nikutabirie, makaburi uliyowekwa inaenda kufunuliwa.
Amen.
Majeneza uliyowekewa inaenda kufunuliwa.
Amen.
Utapata kuishi tena. Utaishi maisha yako tena.
Amen.
Amen. Kuna mtu alikuwa na maono ya kuoleka, leo hii alidelete, haiko kwa akili yake. Kuna mtu alikuwa na maono ya kufanya harusi, leo hii alidelete. Meaning kuna watu walizika. Nimetumwa siku ya leo nifanye ufufuo. Nimetumwa siku ya leo nifanye ufufuo.
Amen.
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 Ulikuwa na maono mpaka ulikuwa unaona ni kununua gari umenunua. Ulikuwa na maono mpaka ukaona unaenda kutafuta passport. Leo hii ukisikia jina passport unatoroka. Tatizo si wewe, tatizo kuna mtu alizika maono yako. Na siku ya leo nimekuja kusema iliyozikwa itafufuliwa.
Amen. Yes.
Iliyozikwa itafufuliwa. Kama unanipata sema ya.
Amen. Yeah.
Amen. Mifupa mikavu. Utajuaje wewe ni mfupa mkavu? Angalia mkapatana kwa hoteli ya hapa Kayole. Hii ya bei kali ni pesa ngapi? Chai. Watu wa Kayole mko? 30. Yeah? 30. Chukua General Secretary, chukua Wandera, chukua Osinya wote. Pastor Jacqueline wote, kina Imelda wote wakusanye pamoja wapeleke kwa hiyo hoteli. Na Mungu asifiwe sana. Utaona wakitengeneza kama mkutano. Wewe umekunywa ya ngapi? Mimi nimekunywa chai kikombe moja na chapati mbili. Ni 60 bob, sio ama 70 bob. Ehe. Na wewe? Na Mungu asifiwe sana. Hata matatu kuingia kutoka hapa kwenda Donholm ni 20, 20 ni 30 bob. Utasikia mtu mmoja anasema msilipe, mimi nimelipa lakini mtanipatia baadaye. Mifupa mikavu. Yaani kitu kile ambacho mtu mmoja angeshughulikia lazima mtengeneze kama ndio mshughulike. Mifupa mikavu. Amen. Amen. Mama aliwalisha nyinyi watu 6 na baba mpaka mkakuwa wakubwa, mmefika mahali mmefika. Lakini nyinyi ndio mama apate sukari lazima mkae. Wiki hii mimi ndio nimenunua, wiki nyingine ile wewe nunua. Mfupa mkavu. Amen. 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 Siku ya leo ni siku ya mtu kutoka kwa mifupa mikavu kusonga level ingine. Amen. Tatizo si wewe. Hata ukienda usikie watu wanaongea unasema na mafuta imepanda. Mimi nilikuwa naambia mama hata mafuta ipande ifike 500 nitawacha gari kwa hiari yangu tu. Lakini hata ifike 500 mimi nitaweka mafuta na nitaenda. Amen. Sababu mimi si mfupa mkavu. Amen. Mungu atafungua njia pasipo na nini? Sasa unajua hapo ni nini inafanya kazi? Imani. Na imani yako iko wapi? Amen. Amen. Nimesikia chairman akiwatangazia vizuri sana. Msing'ang'ane kesho kwenda kuandamana. Mtaumia bure. Mimi nawahakikishia hata nani apate upresident saa hii, msitarajie maisha itabadilika. Na Mungu asifiwe sana. Yule mtu atabadilisha Kenya hii ni aliye juu. Amen. Aliye juu. Aliye juu akawachilia mvua inyeshe vile inanyesha kule Ukambani kwetu kwa mwaka. Tutawaletea chakula, tutawazuia mahindi na shilingi 40 40 korokoro moja. Si wafichi. Ukambani kuna mashamba tangu Mungu aumbe mbingu na nchi hatujalima kwa sababu hatuna maji. Sasa Mungu akileta tu maji na tulime mahindi, hakuna soko. Yule atasuluhisha maisha yako ni aliye juu. Na angalia hapa sasa, tunaambiwa huyu mtu alikuwa mfupa mkavu. Saa zingine mimi huangalia TV mpaka natamani kuzima TV yangu, lakini ninaona kwa sababu ya mama na watoto wacha tu. Nimeona mzee mmoja amekaa na kula vitu vingine sijui ya matawi ya nini na nini. Kwa sababu ya njaa. Alafu wewe uko hapa Kayole unakunywa chai na maandazi, hauna sababu ya kumtukuza Mungu. Amen. Amen. Unajiweka kuwa mfupa mkavu, lakini wewe si mfupa mkavu. Hakuna vile utainuliwa. Amen. Amen. Nabii nimesimama nikutabiria siku ya leo unatoka kwa mifupa mikavu.
Amen.
Kwa kaburi uliyowekwa ndani unatoka ndani.
Amen.
Amen. Na ndio utoke ndani mpaka uache wizi. Ndio utoke kwa kaburi lazima uache nini?
Mungu akiwa pale juu mbinguni anaangalia anasema, Bishop, hata kama unaniambia nitoe huyu mtu hapo na ni mwizi. Unajua Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Wale watu ndio wawe mifupa kavu. Mungu hakukuwa anaona. Na kwa nini akaruhusu wawe mifupa mikavu? Kuna mahali walikosea. Na ndio ukisoma unasikia nasema nitawarudisha tena kwa nchi yenyu. Meaning walitolewa kwa nchi yao. Unaweza ukaona uko sawa tu, vile unakosa kutoa tithe utakuwa sawa tu, lakini pale mbele kuna hatari utakuwa mifupa mikavu. Na Mungu asifiwe sana. Utaingia kwa kanisa hata utaomba maombi ya kufunga hata wiki moja, bado matatizo itakuwa pale pale tu. Mifupa mikavu. Pasenti ya watu wengi wanaishi maisha yale ambayo sio yao. Maana kuna watu walijenga madhabahu na wakawaweka kwa makaburi. Amen. Ukitaka uelewe vizuri kuna mazinga umbwa. Mimi napitia tu kwa taarifa kidogo kidogo. Nimeona watu walizika mtu yule ambaye si wao. Nani ameona hiyo taarifa? Na si ati ni miaka, kwa siku ngapi? 40 tu. Yule mwenye ameshikwa ako ndani, mapepo imemfunga, hawezi piga simu aseme nilishikwa. Nao kwa sababu wametafuta kwa polisi, kwa polisi wapi? Hakuna. Wanaenda mochari, wanaona meno tu, wanaona hii meno ni ya mtu wetu. Wanaenda wanashika. Na Mungu asifiwe sana. Utajuaje wewe ni mfupa mkavu? Angalia vile watu wanakuangalia mpaka wanaona uko smart, unaishi Nairobi, uko sawa, na kumbe umekopa fendi ukaenda wapi? Mfupa. Amen. Ni ufungue roho yako ukubali, na pia neno ya kwamba kaburi linafunguliwa na unatoka kwa kaburi na utakuwa mifupa mikavu tena. Hakuna yule mtu aliandika atakufa akiwa masikini. Na Mungu wetu ni mwaminifu, anabariki wale wako navyo na wale ambao hawana. Amen. Wacha kujiweka kwa nafasi ya kuona kwetu huwa hatufanikiwi. Askofu amemaliza akasema, kama kwenyu huwa hamfanikiwi, sikia hiyo hiyo huko sikia. Kama kwenyu huwa hamfanikiwi, una bahati umekutana na mtu yule ambaye kwao huwa wanafanikiwa. Ukishikilia kwake unabarikiwa. Amen. Kwa lugha nyingine hujaelewa. Angalia, moto inawaka hapa na kuni ika hapa juu. Na kuni inakauka. Amen. Kwani imekauka na jua gani na iko kwa nyumba ndani? Sasa wewe kaa mahali moto inawaka utakauka, kesho utawaka. Amen. Hiyo hujanielewa. Wangapi wanajua matofali? Matofali. Amen. Na matofali, yule mtu amefanya kazi ya matofali anajua. Sijui kama kuna mtu hapa amefanya kazi ya matofali kama mimi. Nakwambia kubeba hiyo kibao ya matofali uende umwage, tena urudi umwage, mgonga hakuna. Na Mungu asifiwe sana. Hata huyu kijana wangu nilimwambia nataka matofali apige, akasema hiyo baba hapana. Hii December akasema hiyo hapana, kwa sababu anajua. Na inataka ukule mzuri. Na ukisoma kidogo story ya kabla Musa azaliwe, waliona wawafanyishe kazi ngumu ya kupiga nini? Matofali ndio wasizaane. Na kumbe vile walifanya kazi ngumu ya kupiga matofali ndio vile walizaana kabisa. Amen. Amen. Ndio mnasema niko kwa kaburi. Si mimi wa kwanza kutoka kwa kaburi. Lazaro alitoka. Na kama Lazaro alitoka, hata mimi nitatoka. Kama Lazaro alitoka, hata mimi nitatoka. Amen. Unajua kuna watu ukaa mpaka ni mke na mume, hata kwa bahati mbaya ukutana nao. Tuseme ni mzee alikuwa anakuja amechelewa kidogo, na mama amekaa ameongojea sasa huyu mzee nini nini. Mama ameamua niende nikope chakula alafu mzee akikuja tutalipa. Na Mungu asifiwe sana. Unajua shida yangu ni moja, niko na kamera nyingi huwa zinanionyesha hiyo mambo yote. Sasa unapata mama mmoja ajitokeza akuje hivi. Mama wewe kuja. Mama wewe kuja. Tunitumia mama wa kwangu huyu, nisitumie mtu mwingine hata kama ako mbali. Sasa tuashumu ni huyu mama.
Ameongojea nipeleke tu pesa na nimechelewa. Mama, enda tu hivyo ukuje hivyo. Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Sasa anza kukuja tu. Sia simama kidogo. Amechelewa, ameongojea sijafika. Amen. Na mimi nimechelewa kwa sababu ya jamu na kwa sababu hata naenda namba 11 ndio pesa yenye niko nayo tununue nini? Sukuma. Sasa na hatujawasiliana kwa sababu hata sina credo. Anatuma please call me, hata yeye mwenyewe ametuma mpaka zimeisha. Na mimi kutuma please call me sijui. Sasa akikuja tukutane, tunapitana ni kama hatujuani. Mama, wewe, haya, simuona. Simuona vile anafanyanga. Nimemwambia afanye hivyo kweli. Si mmeona tu vile anafanyanga. Yaani, huyu mtu amechelewa sasa anatokea wapi saa hii? Amen. Mifupa mikavu. Mifupa mikavu mtu atakosa kuelewa mwingine. Mifupa mikavu mtu atakosa kuelewa mwingine. Sasa tukifika kwa nyumba ataendelea kupiga na utasikia anasema na ujue kuna deni huko. Shilingi ngapi? Unasikia sasa hata ile sauti mimi nauliza. Shilingi ngapi? Siangalie tu ile vitu nimekuja nayo. Na Mungu asifiwe sana. Mifupa mikavu. Yaani sasa utapata wanaishi kwa jina la watoto. Wanaishi kwa jina la watoto. Ile upendo ilikuwa katikati ilitoka, kile kimebakia ni mifupa mikavu. Sijui kama kuna mtu hapa haelewi mifupa. Amen. Amen. Kuna mfupa wa nyama choma, kuna mfupa wa boiro na kuna mfupa wa kuku. Mlio ukimpatia mfupa wa kuku mpaka aume ivunjike kiap. Alafu na ikibakia ni mkafu atafuruta. Amen. Na kama ni Mjaluo ukimpatia kichwa ya samaki atafata mpaka apate kale kingine. Sijui inakuwa ni ubongo ama ni macho ya samaki. Hata umwambie tumechelewa kama hajapata hako. Inakuwa ni nini? Kanakuwa ni ubongo ama ni macho? Ndio ubongo. Mpaka ipate, tunakiipata. Ukimsikiliza utasikia. Amen. Sasa hata hii ingine atawachana nayo. Amen. Sababu imekuwa mifupa mikavu. Lakini Yesu akiwa mbinguni anaangalia anasema, hiyo mifupa mikavu ndio itaishi. Wale wanakaa mifupa mikavu ndio wataishi. Amen. Kuna mtu anapambana na nini? Anaweka pale umbo inashika inapambana na mfupa. Paka anarudia. Alafu kuna wale wadudu wengine wanaitwanga chungu. Tule tudogo. Tunasafisha inang'ara kabisa. Sasa inabakia hapo ni mfupa mkavu. Hiyo mfupa mkavu ndio ile Mungu alishuka akaambia Ezekieli. Kama hujaelewa Mungu hawezi akakuja mwenyewe. Kwani Mungu alikosa uwezo wa kusimama kule juu na polisi upepo kila kitu ifanyike? Mbona anaenda anauliza Ezekieli? Mbona anauliza Ezekieli hii mifupa inaweza kuishi? Unajua Mungu hata kuja kukubariki tu, anakuja pia na challenge. Alipima imani ya Ezekieli. Asikia Ezekieli anasema, hii mifupa hii ni kuweka ndani moto iwake. Lakini akapata Ezekieli ako na imani. Ezekieli alimwambia Mungu wewe unajua. Maana yeye ni simba wa Yuda na anaweza mambo yote. Amen. Sasa wakati alijua tu, oh, huyu ameshaluti. Ni sawa mama niulize leo tutakula nini? Unajua nitamwambia mama wewe ndio unajua. Amen. Sababu yeye ndiye alikuwa kwa jikoni jana, ndiye aliona kwa friji. Amen. Kama ni kwa hoteli akiniuliza ni sawa. Lakini kwa nyumba ananiuliza kwa nyumba nitamwambia mama wewe ndio unajua. Na unajua kwa hoteli akiniuliza, nitashika hapa hivi. Alafu nishike mpesa niangalie, alafu nimwambie ile roho yako inapenda. Na Mungu asifiwe sana. Na nikishika hapa nisikie kuna kabaridi kanatembea, nitamwambia ugali na sukuma ama ugali na matumbo ama chai na andazi. Na hii sasa kuna baridi, kuna baridi. Na Mungu asifiwe sana. Kuna nini?
Kuna baridi. Sitaonyesha ukavu wangu. Amen.
Amen.
Wandera, ukienda kwako kwa nyumba leo, waambie mama, lakini akaapa, asi wache niwache tu hiyo. Jose mama akaapa. Sasa wewe enda kwa nyumba waambie mama, sijui maisha yetu inaendelea namna gani. Penye imefikia mimi naona tu tubebe hivi vitu tuende ushago, na zingine tunaenda kuuza, na zingine nimechoka kufanya kazi na pesa haionekani. Na pesa yenye nilikuwa nayo yote nilitumia mama yangu. Utasikia, mwanaume gani wewe? Fadhali tuachane, wewe utaenda ushago, mimi nibaki hapa Nairobi. Sababu ameangalia ameona huyu ni mfupa mkavu. Amen. Amen. Ameangalia akasema ni mfupa mkavu. Sasa enda sasa utatumia gani? Enda mwambie mimi naona tu sasa tunataka kuhama na tunahamia Greenspan, na wewe kutakuwa na supermarket pale. Utaona akisonga. Amejua hapa si mfupa mkavu, kuna kitu ya kukula. Amen. By the way, Mungu huinua watu. Askofu, hii kanisa unaona hatujakodesha. Tumenunua. Kulikuwa na matakataka hapa nyingi sana, tukabeba na tukajenga, ikafika mahali imefika. Na tunaitanga founder wa hii kanisa ndio mother ama ndio nani? Kalikuwa 11 by 11 na hatukukuwa na viti ndani. Hata wakora waliingia siku moja wakakosa kitu ya kuiba, walienda na nini? Kofuli. 208 tukiwa hapa kwa chifu. Hapa kwa chifu. Na hako kakibanda akakukuwa nacho. Akakukuwa nacho. Ilikuwa sasa hata mgeni akikuja, vile mgeni umekuja ukiuliza, pastor, nilikuwa pastor, mnasimama wapi? Mwambia umo umo tu. Amen. Jikase tu, jikase. Funga funga mabreki. Amen.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Ni process siwezi eleza. Hatukuwa na viti ya plastiki. Nyumbani nilikuwa nakaa kama mzungu, lakini nilikuwa nimefungwa na madhabahu. Sikukuwa ninajua ni Nairobi natakana ninunue sofa set. Nilikuwa na viti ya plastiki na ndio nilikuwa nabeba na kuja nayo kwa kanisa. Ibada ikiisha nibebe tena nirudishe kwa nyumba. Na Mungu asifiwe sana. Ninagusia tu, nimesikia hata pastor akigusia asubuhi, nikasema Mungu ana sababu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ukaniuliza kama kuna mgeni mheshimiwa hapa. Kama kuna mgeni mheshimiwa alijenga hii kanisa, hakuna. Kama kuna mzungu hakuna. Ni hao watu naona. Hawa. Wengine walienda, wengine wako. Na hata wale walienda si ati walikuwa na pesa, hapana. Na Mungu asifiwe sana. Na hapa hakuna watu wale wameandikwa, isipokuwa wanamtambua Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Hata yule umesikia, huko kwa kuna mtu amenunua shamba milioni 1, ako wapi? Eka moja. Mary. Si ati ameandikwa na serikali, hapana. Hii madhabahu tu. Amen. Sasa ndio nigusie hapo ni kidogo tu kwa sababu askofu ni mgeni. Bado tuko na maono, tutajenga kule juu hall. Tukiwa na conference tunakuwa mwisho na mwisho. Alafu juu kabisa, juu kabisa tutaweka rooms bed sita, bed sita. Wewe ukitembea ukiwa umechoka bila umefika hivi unaingia huko na shower kwanza. Alafu ndio unakuja unakuwa hapa chini. Na Mungu asifiwe sana. Lakini tumeiweka, tumepause. Unasema ni kupause.
Yes.
Tumepause kwanza, tunataka hii.
Basi.
Basi. Na tuiandike Holy Power Revival Ministry. Tuko na kama nusu ya milioni. Ile tuko nayo saa hii cash ni kama nusu ya milioni. Na watoto juu. Inaweza kuwa na watoto juu.
Nusu ya milioni na watoto juu. Sasa tukipata tu tena nusu nyingine na milioni 1, hatutaki ile basi ya kukwama kwa njia. Hapana. Na Mungu asifiwe sana. Ila tukisema ni busha, ni busha. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Sasa kuna mahali Mungu ametoa kanisa ya Holy Power na kuna mahali ameiweka. Ilikuwa mifupa mikavu. Hapo ndio mimi askofu mimi husema hata mimi nikakufa saa hii. Saa hii mimi sitakufa. Ile miaka niko nayo nadai miaka 40. Mungu akiniongezea tu 40 kwa ile niko nayo niko sawa. Hata nikilala naenda salama pole pole bila matata. Nitakuwa nimemaliza kazi yangu. Na hata sasa Mungu kama aliamua sasa nitakufa na hii umri, nimeacha record hii kanisa. Hii plot sijaandika kwa jina yangu. Nimeandika Holy Power Revival Ministry. Na Mungu asifiwe sana. So kuna mambo nimefanya ninaweza nikaonyesha serikali. Hii vyombo yote hakuna hata moja ya kukodesha, ni yetu. Tumenunua na hatuna deni. Na Mungu asifiwe sana. Tuna kanisa lingine liko pale Saika. Liko pia na mchungaji, liko na senior pastor na mchungaji mmoja na deacon mmoja. Kuna lingine liko Ndonyo. Kuna ingine nimekuwa ninaongea na mama. Inaenda kuzaliwa Joska. Mwezi wa 5 sioni kama itapita, nitabeba baadhi ya viongozi hapa twende nao mpaka Joska, imbe huko kwa pamoja. Kuna mchungaji alikuwa hapa siku moja akasema mtasikia earthquake. Earthquake yake nimeitwa jana ikalipuka. Nafikiri pastor nilikwambia nakimbia mkutano na senior. Akaiweka wazi. Nikampatia document zetu za Holy Power na sheria zetu za Holy Power. Sasa kuanzia kesho ukipita huko labda utaona kitu imeandikwa Holy Power, jua ni yetu. Amen. Amen. Tunatoka kwa mifupa mikavu. Na Mungu asifiwe sana. Mifupa mikavu natumia njia zote ili watu waelewe. Unaweza ukakuwa na maembe. Unakula nyama, unakula nyama na malisa. Unaanza kupambana na ile nini yenyewe mpaka inaisha uta. Ikishaisha utamu unaitupa. Mifupa mikavu. Lakini una habari huwa inamea na inatoa maembe ingine tena. Na Mungu asifiwe sana. Sasa nimekuja kwako wewe. Hata kama watu wanaona wewe ni mifupa mikavu, kuna kumea utamea tena. Kuna kuinuliwa utainuliwa tena. Amen. Namuona Samsoni. Samsoni mwenye nguvu amenyolewa, amebakia mifupa mikavu, ametobolewa macho, watu wanacheza na yeye, watu wanamfanyia mchezo, hawakujua nywele inamea, hawakujua nywele inamea. Kuna kurudi tena. Kile ulipoteza kitarudi tena. Labda ni kazi ulipoteza itarudi tena. Labda ni upendo ulipoteza itarudi tena. Bwana atafungua makaburi, na atakapofungua makaburi utatoka kwa kaburi. Kuna mahali unaenda.
Yes.
Na kama unanipata sema ya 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 ya. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Haijalishi kwa watu wanakuona namna gani. Ile mifupa mikavu hakuna mtu angetamani. Ile mifupa mikavu hakuna mtu angeiona. Lakini maandiko inasema walirudi wakawa watu, wakaanza kutembea wakipendeza, wakaanza kutembea wakinunua magari, wakaanza kutembea wakijenga manyumba, wakaanza kutembea wakizaa watoto. Wachana na mambo ya watu. Sikiliza aliyejua anasema namna gani. Wacha kujidharau. Mlango huu ukifungwa, mlango mwingine unafunguliwa. Paulo anasema msiangalie vitu vinavyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya muda. Hezekia hakuangalia mifupa Iliyoonekana, aliangalia aliye mbinguni, akasema ni wewe unajua. Aliposema ni wewe unajua, mifupa mikavu ikaishi. Nimekuja kwako leo, chochote kilichopotea nasema kitarudi. Chochote kilichopotea nasema kitarudi. Simama, sema ya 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 ya.
Yeah. Amen.
Wale wamesimama wasimame tu. Geukeni mwangalie kule nyuma, mtaelewa mifupa mikavu iko hapa. Usinde wacha kusimama na kina Evans, kaeni tu, mtaelewa mifupa mikavu iko. Mifupa mikavu huwezi ukaenda sawa nayo. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Ambia mtu utachomoka. Ambia mtu utachomoka.
Utachomoka.
Simama, sema ya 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 ya. Oh! Piga vigelegele. Ukiwa umesimama hivyo, nataka nimheshimu tu mwalimu wangu askofu, hakuombee tu. Ukiwa umesimama tu hivyo, Mungu tu atende jambo kwa maisha yako. We mwenyewe unakaa mpaka unaangalia, unaona ni wapi uko mfupa mkavu. We mwenyewe unakaa mpaka unaangalia ile school fees iko kwako. We mwenyewe unakaa mpaka unaangalia ile rent iko kwako. Although askofu alikuwa amesema hata asipoomba, we ukubali tu mambo itakuwa sawa. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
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 Kuna kitu mimi ninaamini. Wakati askofu anasema tu Mungu ainue huyu mtu, yeye amemaliza, usipoikamata itapita. Lakini ukiipokea basi muujiza utatokea kwako. Amen. Mtumishi wa Mungu, ombe amani na baraka kwa maisha yao.
Hallelujah.
Amen.
Asante Baba wetu kwa jina la Yesu. Baba wa uzima na neema. Asante Jehova kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Yes Lord.
Umemtumia mtumishi wako Mwokozi kwa ajili ya kubeba neno hili la wakati. Asante Jehova kwa kumtia nguvu na kumbariki na kumneemesha Mwokozi kunena mahusia haya ambayo Mwokozi ni ya baraka kwetu.
Yes.
Jehova mtakatifu, mama huyu ambaye amekuwa ni mfupa mkavu Jehova katika ndoa, Jehova mzee huyu ambaye amekuwa mfupa mkavu katika kazi, Jehova yule ambaye amekuwa akihangaika Baba, mambo haendi jinsi ambavyo anavyokusudia yaende. Jehova mtakatifu, kupitia kwa hili neno ambalo umeweka ndani ya mtumishi wako, Jehova anapata nyama sasa tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes. La Yesu Kristo.
Jehova mtakatifu, nyama inapatikana katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amani inapatikana katika ndoa. Baba wa majeshi, furaha inapatikana kwa kazi.
Yes.
Jehova asiyepata mume anapokea mume. Jehova mtakatifu, yule ambaye Bwana amefutwa kazi anapokea kazi tena katika
jina la Yesu Kristo.
Jehova uliye Mungu mwaminifu, nyama inapatikana tena ni kwa sababu ya utukufu wako.
Oh yes.
Jehova, pokea sifa na utukufu, heshima zote na taadhima, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Jehova mtakatifu.
Asante.
Aliyekosa tumaini Bwana, tumaini katika maisha yake, amekata tumaini katika maisha, amekata tumaini katika ndoa, amekata tumaini katika maisha, amekata tumaini Jehova ya kutooleka Bwana, amekata tumaini ya kazi.
Yes. Oh yes. Yes.
Jehova, tumaini inakuja tena Inakuja tena, Inakuja tena, Furaha inakuja tena, ushindi unakuja tena.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes.
Katika
jina la Yesu Kristo.
Baba wetu, ninakushukuru wewe ni Mungu.
Yes.
Asante jemedari uliye mfalme wa wafalme. Wametoa sadaka zao, wametoa pesa zao Bwana, ili kujiunganisha Jehova na madhabahu ya ushindi.
Yes.
Jehova, wacha Mungu wa majeshi, waliotoa Baba wa majeshi, wakakutana na miujiza yao, wakakutana na amani yao, wakakutana na furaha yao, wakakutana na baraka zao.
Yes.
Utukufu na sifa zinakurudia. Asante Jehova.
Asante.
Sababu watakapotoka kwa hii madhabahu na kurudi nyumbani, Baba, miujiza ya baraka iwaandame siku zote.
Oh, yes.
Na Baba, madhabahu haya yakanene pakubwa katika maisha yao. Asante Jehova.
Asante.
Wamejiunganisha na baraka, wamepokea kwa imani. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen. Asante Yesu. Tupatie Yesu sadaka makofi mazuri.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Tupatie Yesu sadaka.